Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu tena kwa neema nyingine ambayo amenipa ya kuonekana tena mbele zako. Leo nina somo linasema heri kukaa karibu zaidi na Mungu kuliko kukaa karibu zaidi na chochote cha dunia. Heri kumwimbia Mungu kuliko kukimbia chochote cha dunia. Heri kumwimbia Mungu, heri kumwomba Mungu, heri kumtafuta Mungu, heri kumtumaini Mungu kuliko kutumainia kingine chochote cha dunia. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu, heri kumtafuta Mungu. Ndio maana kuna wimbo unasema kwamba wamebarikiwa wanaotafuta uso wa Mungu Baba. Wamebarikiwa, wana heri wanaotafuta uso wa Mungu. Kukaa karibu zaidi na Mungu kuna amani ambayo huwezi ukaikuta kwenye nyumba nzuri. Kukaa karibu zaidi na Mungu kuna raha ambayo huwezi ukaikuta kwa mke mzuri. Kukaa karibu zaidi na Mungu kuna amani ambayo huwezi ukaikuta kwenye pesa nyingi. Kukaa karibu zaidi na Mungu kwa maombi, kwa kufunga, kwa kukesha, kwa kumtafakari Mungu kuna uzuri kuliko kukaa karibu zaidi na mume au mke au kazi nzuri. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu. Mwanadamu aliye na raha ya kweli ni yule ambaye anaomba usiku na mchana, anafunga mara nyingi, anakesha mara nyingi, anamtafakari Mungu. Huyo ndiye aliye na raha ya kweli. Huyo ndiye ana amani ya kweli. Huyo ndo anafurahia kuwemo duniani. Lakini nje na kumkaribia Mungu, nje na kukaa karibu zaidi na Mungu, lazima mwanadamu yoyote achukie kuwemo duniani. Ndio maana wengine wanajuta kuzaliwa, ndio maana wengine wanajuta kuwa wanawake, wengine wanajuta kuwa wanaume, wengine wanajuta kuwa watoto wa Afrika, wengine wanajuta hata kuwa wazungu. Ni kwa sababu nje na Mungu ni utupu, nje na Mungu ni upweke, nje na Mungu ni giza. Kukaa karibu zaidi na Mungu, heri utengwe na wanadamu, kwa sababu kutengwa na wanadamu ni sawa tu na kumpiga teke chura. Lakini kutengwa na Mungu ni kutengwa na pumzi, ni kutengwa na uhai, ni kutengwa na amani, ni kutengwa na raha. Kutengwa na wanadamu hakuwezi kukuathiri chochote. Kutengwa na ndugu hakuwezi kukuathiri chochote. Kutokuwa na pesa hakuwezi kukuathiri chochote. Kutokuwa na kazi hakuwezi kukuathiri chochote. Kutokuwa na nyumba hakuwezi kukuathiri chochote. Lakini kutokuwa na Mungu kuna kuathiri. Unatamani kujinyonga, unatamani kutoroka, unatamani kunywa sumu, unatamani sijui ungekuwa nani, unatamani sijui jifanye nini, unatamani uende barabarani angalau usimame katikati gari likugonge. Kutokuwa na Mungu, mpendwa, ni giza. Kutokuwa na Mungu ni shida. Yaani ni Mungu tu, ni Mungu tu kwenye ulimwengu huu. Ni Mungu tu ndo anayetosha, ni Mungu tu ndo anayeleta, ni Mungu pekee. Ni Mungu pekee. Heri kukaa karibu zaidi na Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya wanadamu. Usimuone Mungu ni katili kwa sababu unataka kukimbilia kwa mwanadamu. Mwanadamu saa yoyote atakutelekeza. Mwanadamu saa yoyote atakuacha. Wanadamu hawana msaada wowote. Wanadamu. Lakini Mungu anasema, Daudi anasema katika Zaburi, ile sura 24 mstari wa 10 anasema kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Manake wanadamu wanaweza kuniacha, lakini Bwana hawezi kuniacha kamwe, hawezi kuniacha, atanikaribisha. Hata nyakati ambazo nikiumwa, nikitingwa, naweza kukataliwa na ndugu, naweza kutengwa, naweza kutelekezwa na ndugu na marafiki, lakini Mungu hawezi kunitelekeza. Daudi anasema kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa gongo lako na fimbo yako vyanifariji wakati wote, vyanifariji. Mpendwa, heri kukaa karibu zaidi na Mungu. Usiache wokovu kwa sababu ya mke, usiache wokovu kwa sababu ya mume, usiache wokovu kwa sababu ya kazi, usiache wokovu kwa sababu yoyote. Wokovu ndio wenye raha kuliko chochote. Heri uache vingine vyote, lakini usiache wokovu. Wokovu ni pumzi, wokovu ndo maisha, wokovu ni chakula, wokovu ni mavazi, wokovu ni heshima. Wokovu ndio maisha. Nje na wokovu hakuna maisha. Nje na wokovu hata ungekuwa na watoto mapacha hakuna maisha. Nje na wokovu hata ungekuwa na gari 20 bado hakuna maisha. Nje na wokovu hata ungekuwa na kazi nzuri bado hakuna maisha. Nje na wokovu hata ungekuwa na pesa nyingi bado hakuna maisha.
Nje na wokovu kwa kweli ni jangwa. Kuna uzuri wa ajabu ndani ya wokovu, uzuri ambao wenyewe unajitegemea, hautegemei una hela gani, una hela ngapi, kiasi gani. Kwa haraka haraka niweze kumaliza, nisome katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 15. Biblia inasema kwamba Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likafunikiza siku 6, na siku ya 7 akamwita Musa kutoka katika lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Mpendwa, tuseme nini? Kakaa mlimani Musa. Musa alipopanda mlimani, mara alishangaa utukufu wa Bwana umeshuka, wingu likashuka likaufunikiza mlima. Wingu alafu mlima ukawa kama unawaka moto. Waisraeli wanashangaa, mlima giza, alafu ngurumo, mlima unatikisika, matetemeko anapita, alafu Musa kaingia mlimani. Kaingia mlimani, utukufu wa Bwana ukamfunika, Waisraeli wanashangaa. Alafu Musa alipanda kule, yeye alijua atakaa tu siku moja tu kule mlimani, lakini alishangaa kakaa siku 40 yeye. Alafu Musa hakujua kwamba kakaa siku 40. Yeye alijua labda amekaa tu ni siku moja, lakini kumbe alikaa siku 40. Hakusikia njaa na wala hakujua kwamba siku hata zimepita 40. Ya kujua ni kwa sababu kukaa karibu zaidi na Mungu kuna uzuri. Mpendwa, mimi naongea tunasema kwamba tangu niokoke sasa nimefunga miaka 6. Tangu niokoke nimefunga sasa miaka 6. Yaani ndo ni kama ndo naokoka saizi. Yaani ndo ni kama naokoka saizi. Najiona sijui nilichelewa wapi. Tangu niokoke na miaka 6, yaani sichoki. Wokovu hauchoshi. Katika vitu ambavyo havinichoshi maishani ni wokovu. Wokovu yani ndo naonaga nilichelewa wapi. Yaani wokovu haukifu, wokovu hauchoshi, wokovu hauchoshi. Tofauti na shule. Shule niliwahi kusoma tu miezi 4 kwa sababu nilipofaulu kutoka darasa la 7 nilienda form 1. Nilisoma tu miezi 4, lakini hiyo miezi 4 niliona ni kama haishi. Shule inachosha, shule ina kifu, shule inachosha, lakini wokovu wenyewe kila siku ni mpya. Sasa Musa alipopanda mlimani, yeye hakujua hata kama zimekaa siku 40, hakujua kabisa, hakujua. Na ule utukufu ulivyofunika lile wingu siku 40 usiku na mchana, hakwenda na maji kule mlimani, hakwenda na chakula kule mlimani, alijikuta anajisikia amani, anajisikia raha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mtu wa Mungu, ukiingia ndani ya wokovu unakuwa na raha ambayo haiko kwenye chakula. Ukiingia ndani ya wokovu unakuwa na raha ambayo haiko kwa mwanamke, raha ya kweli, raha ya kweli. Mpendwa, sijui niseme nini mtu wa Mungu, sijui niseme nini, lakini nisome katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka niweze kumaliza. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 34, kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 28, au nianzie mstari wa 27. Anasema kwamba Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwako huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala kunywa maji. Naye akaandika, na anasema naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagizo. Anasema hayo maneno ya maagizo na hizo amri 10. Haikuweko kwa kula chakula, hajisikii njaa, hajisikii kiu, hajisikii kiu ya pombe, hajisikii kiu ya zinaa, hajisikii kiu ya mwanamke, hajisikii kiu ya mwanaume, hajisikii kiu ya pesa, hajisikii kiu ya mali. Akiwa mlimani, ukiwa ndani ya wokovu unakuta hujisikii kiu ya chochote, yani unajisikia vizuri ndani ya wokovu. Ndo kupanda mlimani. Kuingia ndani ya wokovu kamili ndo kuingia kupanda mlimani. Musa akiwa mlimani, yeye Hakula chochote, lakini alikuwa hajisikii njaa. Mpendwa, tunaongea wokovu ambao una raha kuliko kitu kingine chochote cha dunia. Nimalizie hapa, anasema mstari wa 29, anasema hata ikawa Musa aliposhuka kutoka mlima wa Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye, yani amesema na Mungu. Basi Haruni na wana wa Israeli wote walipomwona Musa, na tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Wakaogopa kumkaribia. Mstari wa mwisho hapa 35 anasema wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa anasema, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake, akautia utaji juu ya uso wake tena alipoingia kusema naye. Mtu wa Mungu, sijui niseme nini, lakini heri kukaa karibu zaidi na Mungu. Yaani uzuri huu tunaosoma ambao Musa alikuwa anakutana nao ni uzuri ambao alikuwa anakutana nao akiwa karibu zaidi na Mungu. Maana mwimba tenzi namba 129 anasema, karibu zaidi Mungu wangu, siku zote niwe karibu na wewe, nilalapo niwe karibu na wewe, nitembeapo niwe karibu na wewe, niamkapo niwe karibu na wewe, ninenapo niwe karibu na wewe, niwazapo niwe karibu na wewe. Heri kukaa karibu zaidi na wewe. Daudi anamalizia anasema kwamba heri siku moja katika nyumba yako kuliko siku elfu mahali pengine popote, kwa sababu katika nyumba yako pana uzuri kuliko kwenye nyumba nyingine zote. Mpendwa, sijui niseme nini, lakini heri kukaa karibu zaidi na Mungu kuliko kukaa karibu zaidi na ulimwengu.